الغفور والصلاة والسلام على النبي Muhammad القائل كفى بالموت وعظا وعلى آله وأصحابه أما بعد. Ndugu zangu, nirudie tena kusema assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ambavyo ametueleza kwa uzuri ndugu yetu kipenzi chetu Maalim Zaid Naibul Imam kwamba leo ni siku yetu ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na kwa mujibu wa ratiba yetu ni kwamba huwa siku ile ya Maulidi hufungamanishwa na siku inakuwa ndiyo siku ya hauli ya mzee wetu Mufti Sabiq Sheikh Isa bin Shaabani Simba. Lakini maalasaf mwaka huu ukatukuta mtihani ambao ilikuwa ngumu kuukwepa, kwa sababu ilikuwa ni mtihani wa kadari ya Mungu kuondokewa na kiongozi wetu, kiongozi wa nchi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Joseph Magufuli. Kwa kawaida na sheria za nchi yetu, kwa sababu bahati nzuri tunamshukuru Mungu, nchi hii ina jambo, ina utaratibu kamili. Baada ya kuwa na katiba, nchi hii pia ina sheria mbalimbali. Miongoni mwa sheria za nchi hii iko sheria ya misiba ya viongozi. Anapofariki rais wa nchi, basi ile huzuni yake kwa mujibu wa sheria za nchi huendeshwa kwa siku 21. Kwa hiyo ikawa maulidi yetu tarehe yake imo ndani ya siku zile 21. Kwa busara ya kawaida hakuna aliyekatazwa, lakini ikaonekana si jambo la busara, japokuwa ni ibada, ni dini, lakini ni ibada, ni dini iliyofungamana na furaha. Maana kumswalia mtume ni raha, kumswalia mtume ni furaha, kumswalia mtume ni sherehe. Na ndivyo Qur'ani ilivyosema, wa fi dhalika falyafrahu. Sasa ikaonekana kwamba halitakuwa jambo la sawa, nchi imekumbwa na huzuni kubwa, tena kwa tukio ambalo halijapata kutokea katika nchi yetu. Toka tumepata uhuru hatujampoteza rais wa jamhuri akiwa madarakani. Tumempoteza rais wa Zanzibar Mzee Karume, lakini hakuwa rais wa jamhuri, alikuwa rais wa Zanzibar. Tumefisha watu mbalimbali, tulimfisha waziri mkuu akiwa madarakani Mzee Sokoine, lakini sio rais wa jamhuri. Kwa mara ya kwanza tukawa tumepotelewa na rais wa jamhuri. Basi bila shaka ndugu zetu wa Mufti Simba wakalipa uzito jambo hili, wakaakhirisha ile maulidi na badala yake hauli ya mzee ikafanyika kwa tarehe zake, na tulifurahi kuona kwenye taarifa kwamba ilifanyika misikiti karibu mingi, na sisi kule Mwanza tulifanya kwa siku ile munasaba, lakini tukashauriana na viongozi wangu hapa kwamba siku ile ya maulidi halitakuwa jambo baya kama ile baada ya dhuhuri, na sisi tukamwombea tena, kwa sababu si jambo baya. Maiti akiwa kaburini hana anachokihitaji zaidi ya dua. Kwa hiyo ikawa tumemwombea dua leo. Na sisi kule Mwanza huwa tuna maulidi makubwa ya Jokusuta. Tukazungumza na wenzetu hapa, tukaona basi kwa sababu tarehe zimedhiki kabisa na mwezi wa Ramadhani umekaribia, basi ni vizuri maana tukishika mawili moja litatuponyoka, basi tuungane hapa Shinyanga. Ndio maana sisi tumekuja kushirikiana nanyi katika jambo hili tukufu na adhimu. Kwa tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu mzee wetu na amuweke mahala pema pamoja na wema, na sisi kwa baraka na utukufu wa kukusanyika kama hivi tukamwombea Mungu, basi na sisi Mwenyezi Mungu Atupe kila mwenye shida, Mungu amuondolee shida yake, na kila mwenye haja Mungu amkidhie haja yake.
Amin. Amin.
Mwalimu Zaidi asema niseme kidogo, lakini wakati wenyewe hauruhusu mawaidha mengine, na kwa muda huu bila shaka kila mtu inawezekana hata uvumilivu wa baadhi ya watu ni ile mvua. Ni ile mvua ile ndio tuvumilie. Lakini tusome aya moja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mungu anamwambia mtume wake, ni sura fupi na ikianza kusema inaitwa Suratul Kauthar. Suratul Kauthar. Mungu anamwambia mtume, inna a'tainakal kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Katika sifa kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sifa kubwa ya mtume wetu kipenzi chake ni yeye kusemewa na Mungu. Sifa kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yeye kutetewa na Mungu. Sifa kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni yeye kujibiwa na Mungu, tofauti na mitume wote. Nabii Musa ilikuwa ikitokea jambo linalomkabili yeye Nabii Musa, yeye mwenyewe Nabii Musa hujitetea, hujijibia, hujisemea, tofauti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitume wote. Si hiyo, ukisoma hata kule kwenye surati Al-Lahab, Mungu baada ya mzee Abu Lahab na baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwakusanya Makuraishi na kuwaita pembeni ya Jabali Abi Qubaisi, kuambia njooni, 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 leo nina jambo. Watu wakakusanyika, wakajazana, wote wakaenda pale. Akawaambia leo nina habari, kwa sababu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake alisifika kwamba ni al-amin as-sadiq, kwamba ni muaminifu mkweli. Mungu alimuandaa Mtume Muhammad kuwa kiongozi, na kiongozi kabla hajawa kiongozi hutakiwa apambike kwa sifa mbili. Kiongozi yoyote, na hii imekuwa ni silsila, sio uongozi wa dini tu, hata uwe kiongozi wa kisiasa, hata uwe kiongozi wa jamii fulani, lazima upambike kwa sifa mbili. Mtume Muhammad alipambwa kwa sifa mbili, al-amin as-sadiq, mkweli mwaminifu. Huwezi kuwa kiongozi kama wewe sio mkweli, huwezi kuwa kiongozi kama wewe si mwaminifu. Ndio maana Mtume siku ile alipowakusanya Makureishi, walipofika wanasema, wanasemaje? Anawaambia, nawataka niwape habari njema. Habari gani? Inni rasulullah ilaikum, mimi ni mtume wa Mungu kwenu. Watu wote wakashangaa, watu wote wakashtuka, tukio kubwa, neno zito. Aliyesimama kumkabili Mtume Muhammad alikuwa baba yake mdogo Mzee Abu Lahab, ndo anamwambia tabalaka ya Muhammad, tabalaka ya Muhammad, alihadha jamaatana, umeangamia wewe Muhammad, huna maana wewe Muhammad. Yaani kwa jambo lako hili na upuuzi huu ndio unatukusanya watu wazima, watu wa Maka, watu wazalendo, wenyeji, wenye nafasi, wenye fedha, wanatukusanya kwa jambo hili. Sasa ukishakuwa umejibiwa hivyo na baba yako, yaani wewe sasa mpaka vijana wanasema aliyokutoa nishai anakuwa ndio baba yako mzazi nyumbani, ndio kakwambia wewe hufai. Watu wengine wanafika wapi? Kwa hiyo ililazimika Mungu mwenyewe atokee sasa amjibie mtume wake. Ndio kashuka tabati yada Abi Lahabi. Sasa hiyo tuache, nilichotaka kuzungumza hapa ni inna a'tainaka kauthar. Uone pia Mwenyezi Mungu pia alivyomsaidia mtume wake, kumtetea mtume wake, kumsemea mtume wake. Mtume Muhammad katika maisha alipata kufiwa Alikuwa anafiwa sana kwa sababu watoto wake karibu wote wamekufa, yeye mwenyewe akiwa hai, isipokuwa Fatima. Isipokuwa Fatima. Tena watoto wa kiume walikufa wote wakiwa wadogo. Hata alipokufa Ibrahim, Makureishi wakazidisha maneno, wakasema huyu Muhammad hatarithiwa kwa sababu hana watoto wa kiume. Na wakawa wanamuita huwa al-abtar, amekatikiwa na neema, hana kitu huyu. Na huu ni wasia pia kwa Waislamu. Kuna watu pia hufika mahala wako wakejeli watu ambao Mwenyezi Mungu kawanyima uzazi. Haya yako kwenye familia zetu, kwenye jamii zetu. Hata baba wewe au kaka wewe au ndugu wewe umeoa, wakati mwingine huwa dhiki kwenye familia yako, yule mke wako akipitisha siku mbili, mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu hajaoa, huwa tabu. Sababu nini? Hajazaa. Sababu nini? Hana mtoto, na akaonekana hana maana. Na wakati mwingine hupewa majina mazito mazito, huwa hudhalilishwa. Wengine husema amekuja tu kazi yake kujaza choo. Wakati Mwenyezi Mungu yakhluqu ma yashau, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Mungu ndo anamfanya mtu awe tasa. Unaweza ukaenda hospitali zote ukanywa dawa zote, lakini usipate mtoto. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa amepatwa na mtihani kama huo, na mji wa Maka wote ukimgonga, ukisema kwamba huyu watoto wake wa kiume wote wanakufa na kadhalika na kadhalika na kadhalika, Mungu akashusha aya kumtuliza mtume wake, kumuondoa hofu mtume wake, akasema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka wal abtar. Usinyongeke Muhammad, usipate tabu Muhammad, usihuzunike kukosa raha na furaha. Nataka nikuthibitishie, inna a'tainaka al-kauthar, mimi Mungu nimekupa mto mzima peponi. Kule peponi kuna mto hasa unaitwa mto Kauthar. Na mtume alipokwenda Isra wal Mi'raj alitembelea mahala pale kwenye mto wa Kauthar. Wafasiri wamesema mengi kwenye aya hii, na hiyo Kauthar wameinasibisha na mambo mengi. Wengine walisema ile Kauthar, inna a'tainaka al-Kauthar, kwamba hii Kauthar ni Fatima binti Rasulullah. Kwa sababu gani? Nabii Mtume nasaba yake inabakia kwa sababu ya Bi Fatima. Fatima alipomzaa Hasan na Hussein, kile kizazi ndicho kinachoendelea mpaka leo. Wasalli li rabbika wanhar. Muhammad sallallahu alaihi endelea kufanya ibada, ufikapo wakati wa kuchinja chinja. Inna shani'aka wal abtar, yule anayekudharau wewe, yule anayekukejeli wewe, yule anayekuvunjia heshima wewe, yule anayekuona wewe ni duni, yule anayekuona wewe hufai, yule atakayeona wewe kwa kuwa watoto wako wa kiume wanakufa kwamba ndio wewe umekatikiwa na neema, wal abtar, yeye ndiye amekatikiwa na neema. Utaona hapa pia heshima ya mtume, mtume anatetewa na Mungu wake, mtume anajibiwa na Mungu wake. Sasa wasia wangu kwenu Waislamu wa Majengo, Waislamu wa Shinyanga, Waislamu wa mahala popote, tunatakiwa tusiwe watu wenye kufuata maneno yanayosemwa na watu ya kutuvunja moyo. Muda wote tujichunge, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kwenye rehema za Mungu. Muda wote ikitokea kuna kundi au kuna watu wanaopiga maneno kuwavunja moyo, kuwatoa kwenye ile jambo la muhimu mlilonalo, nyie msivutike. Qur'ani ishasema inna shani'aka wal abtar, yule aliyekuona wewe hufai, Mungu humbadilisha yeye ndo akawa hafai. Tumwombe Mwenyezi Mungu kwa wakati kama huu atusame madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.